Habari zenu, kwa majina naitwa Fatuma Selemani, natokea Bukoba. Nimekuja hapa Nifo kujifunza makeup, kozi ya makeup. Najivunia kuja hapa Nifo kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Pamoja nilikuja kusoma makeup, lakini nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo ujasiriamali, jinsi nitakavyofungua saluni, nitakavyoimanage saluni. Kwa kweli najivunia sana. Kwanza kabisa napenda kweli kujifunza vitu vingi, lakini kitu ambacho nakipenda ambao nilikuwa nina hamu ya kukifanya miaka mingi ni makeup. Kwa kweli nikiona mtu amepodolewa hata bibi harusi napenda sana yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakipenda kutoka moyoni. Si unajua mtu ukipenda kitu afu ukapata fursa ya kukifanya unakifanya kwa uhakika. Kwa kikubwa kilichonileta hapa kusoma kozi ya makeup kwa sababu ninapenda. Napenda urembo, napenda kumuona mtu amebadilika usoni, anapendeza, napenda sana. Jamani, makeup sio kwamba kupaka poda, kupaka tu wanja kawaida. Makeup ina tips zake. Ina tips zake. Sio swala la mtaani kwamba utaenda mtaani mtu atafundisha kupaka poda, kupaka wanja utaelewa. Makeup ina tips zake kulingana na mtu na uso na nyusi zilivyokaa, ili mtu aweze kubadilika na kuridhika utakachomfanyia. Kujifunza ni jambo la msingi. Unapokuja hapa chuoni au unapoenda chuo cha kujifunza hivyo vitu, kuna taratibu kwamba mtu fulani unamfanyia makeup namna hii na mtu wa namna hii unamfanyia namna hii kulingana na ngozi. Yaani vitu ni vingi sana. Kwa hiyo mtu kama anapenda hicho kitu asiende kiolela holela. Haje hapa Nifo ajifunze makeup, ajifunze, atafundishwa kila kitu. Kwa hiyo ni vyema mtu ukajifunza kitu kwa undani kuliko kwenda mtaani kujifunza vitu ambavyo yani vya kiholela. Napenda niwashauri vijana wenzangu, hata ukiwa mtu mzima, vijana, watu wazima, bado fursa haijakuacha. Kama una ndoto ya kufanya kitu, kifanye. Hata kama umri umekuacha, unaweza ukakifanya na ukafanikiwa vizuri. Kwa hiyo nawashauri walioko mtaani ambao hawajui watafanya nini. Vitu ni vingi hapa Nifo vya kufanya. Kuna nywele, kuna hiyo makeup, kozi ni nyingi. Kwa hiyo nilikuwa naomba au nawashauri mkaribie hapa Nifo. Ukifika hapa we mwenyewe utapenda, kwa sababu unakuja kujifunza kitu kimoja, lakini kuna vitu vingi. Naona ni kama sijui hofa, ila ni vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo nawaomba msikae tu huko ukaona kama vile umemaliza kila kitu, huwezi. Ukija hapa kuna fursa nyingi sana. Fursa ni nyingi, njooni mjifunze, utimize ndoto yako. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Naitwa Joyce Haule, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja Mwanza. Nimechagua chuo cha Nifo kwa sababu niliona kwenye akaunti yao ya Instagram kwamba wanafundisha vizuri, kwa hiyo nimeamua nije nijiunge hapa, nichague hii kozi kwa sababu hii kozi naona ndio ina pesa na pia ndio chaguo langu yani. Sikuchagua makeup kwa sababu naona sikuipenda mimi kama mimi, nimechagua kusuka. Ni fursa, nimeona ni fursa nyingi sababu hata nisipopata saluni nikiamua kwenda kukaa chini ya mwembe nikaita wateja wangu, nitapata wateja ili mradi tu nasuka vizuri. Nitapata wateja, sitakosa kula kwa siku. Mpaka sasa naweza kusuka hizi bobu, naweza kusuka knotless, naweza kukrochi, naweza yebo pia nayo naiweza. Chuo ni kizuri sana, ni vyema wakaja chuo kwa sababu chuo tunafundishwa mambo mengi. Pia tunafundishwa jinsi ya kupanua, ya kutengeneza saluni yako ili isifirisike. Unafundisha jinsi ya kuiendeleza saluni yako vizuri, upanue wigo wa biashara, ubuni vitu mbalimbali, na pia tunafundishwa English course, jinsi ya kuongea na wateja, lugha nzuri. Kwa hiyo nafurahi kuwa hapa Nifo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia Mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu, hasa mabinti, ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.